Ya, karibu mwanamichezo kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya klabu ya Simba Young Africa kutamatisha raundi ya tatu ya NBC Premier League, Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Namungo, Simba wakimcharaza Coastal Union goli 3-0 katika mchezo ambao ulipatikana hat-trick ya Jean Othos Baleke na kufikisha magoli 5 kama mfungaji bora wa NBC hadi hivi sasa. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema role model wa klabu ya Simba ni Al Ahly kutoka Egypt na role model ya Young Africa ni Simba. Tatizo huanzia hapa. Kwa hiyo Young Africa role model wao ni Simba na Simba role model wao ni Al Ahly. Kwa maana hiyo basi, mzee wa Kaliua anamaanisha Simba ni wakubwa kuliko Dar es Salaam Young Africa, licha kuwa Yanga ni timu kongwe, ilianzishwa mwaka mmoja kabla ya Simba kuanzishwa. Leo hii Simba wamekuwa role model Young Africa, Al Ahly ambao ndio mabingwa mara nyingi barani Afrika na timu kubwa barani Afrika ambayo imekuwa kigogo kweli kweli katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa ametawaa kombe hilo mara nyingi zaidi kuliko timu zozote zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio role model wa Simba na Young Africa, wao role model wao ni Simba Sport Club ambao kwa sasa wanashika nafasi ya pili kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ikiwa wao wameruhusu magoli 2, Young Africa hawajaruhusu bao lolote. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu hiki ambacho amekisema Oscar Oscar mzee wa Kaliua kwamba role model wa klabu ya Young Africa ni Simba Sport Club na role model wa klabu ya Simba ni Al Ahly kutoka Misri? Ndio ukweli ulivyo ama mzee wa Kaliua ana lake jambo analolitafuta kwa wanachama mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Je, washabiki wa Young Africa mnakubali role model wenu ni Simba Sport Club na role model wa Simba ni Al Ahly kutoka Misri? Kwa nini Young Africa role model wao asiwe Mamelodi Sundowns, Al Ahly ambao wamekuwa role model kwa upande wa klabu ya Simba? Ni mafanikio gani klabu ya Simba imefikia zaidi kuliko Young Africa, ikiwa Simba amecheza robo fainali takribani mara tatu, Young Africa amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa hakuna klabu ambayo imewahi kufanya kwa miaka ya hivi karibuni kutoka Tanzania ila tu Young Africa.